Leo tarehe 23 mwezi wa 3 mwaka 2022 ni siku ya kumbukizi ya siku ya mkataba wa kuanzishwa kwa shirika la hali ya hewa duniani. Yaani tarehe kama leo mwaka 1950 ilianzishwa shirika ya hali ya hewa duniani. Mpaka sasa hivi tunavyozungumza, shirika hili lina wanachama takriban, au sio takriban, shirika hili lina wanachama 193. Kauli mbiu ya mwaka huu ni tahadhari kwa hatua za mapema. Hii kauli mbiu hii haikuja bure. Kauli mbiu hii ilichaguliwa kwa lengo la kuweka msisitizo katika kuongeza juhudi za kupunguza athari za maafa na majanga yanayosababishwa na hali ya hewa. Kauli mbiu hii inaendana vizuri na sera, mikakati na vipaumbele vya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kupunguza majanga yanayosababishwa na hali mbaya ya hewa. Changamoto liko kubwa katika nchi, hasa nchi zenye kipato cha chini na nchi za kipato cha kati. Huko ndio kuna changamoto kubwa ya matumizi ya utabiri wa hali ya hewa. Sababu kubwa ya changamoto katika nchi kama zetu ni uwezo mdogo wa matumizi sahihi ya taarifa za hali ya hewa. Kuna mipango mingi ambayo kuimarisha matumizi bora ya tahadhari ya hali ya hewa. Kwa upande wa nchi yetu, chini ya serikali yetu inaongozwa na Mheshimiwa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, imeendelea kuwekeza kwenye mamlaka ya hali ya hewa. Kwanza kabisa, serikali iliweka sera, imetunga sheria ya mamlaka ya hali ya hewa, sheria namba 2 ya mwaka 2019. Pia serikali ina mpango wa utekelezaji wa mfumo wa kitaifa wa utoaji wa habari za hali ya hewa hapa nchini. Mfumo huu una lengo la kuimarisha utoaji wa matumizi ya huduma za hali ya hewa katika sekta mbalimbali hapa nchini. Pili, serikali imeweka mipango mizuri ya uboreshaji wa miundombinu ya hali ya hewa. Kama mnavyojua, sasa hivi mamlaka yetu ya hali ya hewa iko kwenye mpango wa ununuzi wa rada mpya za kisasa ambazo zitakuwa na uwezo mkubwa wa kutoa utabiri wa hali ya hewa. Nne, kuendelea kuwekeza kwenye wataalamu wetu wa hali ya hewa, kwa sababu unaweza kuwa na mifumo mingi, lakini bila ya wataalamu na wafanyakazi wenye uwezo mzuri na elimu mzuri haitakusaidia sana. Kwa vile serikali, kwa kulijua hilo, tunaendelea kuwekeza kwa nguvu zetu zote kuhakikisha tunakuwa na wataalamu wazuri wenye uwezo wa kuchakata data za hali ya hewa vizuri ili tupate utabiri ambao unaendana na hali halisi. Pia kuendelea kuwekeza kwenye mfumo wa usambazaji na utoaji wa habari wa hali ya hewa. Vile vile serikali inaendelea kuhakikisha kwamba tunaboresha utabiri wa hali ya hewa nchini. Utabiri unaofanywa Tanzania unatoa utabiri halisia kwa asilimia kati ya 93 mpaka 96. Na kwenye viwango vya kimataifa unatakiwa angalau na asilimia 70. Sisi tuko kati ya asilimia 93 mpaka asilimia 96. Kwa ufupi, utabiri wa hali ya hewa unaofanyika nchini ni utabiri ambao kwa asilimia kubwa unatokea kweli, na nyinyi wote mmekuwa mashahidi kwenye jambo hili. Mwito wangu kwa wadau wote, sisi wenyewe kama serikali, nyinyi waandishi wa habari na Watanzania wote, tuchukue tahadhari na kufuatilia taarifa za hali ya hewa zinazotolewa na mamlaka yetu ya hali ya hewa. Kiambiwa leo kwamba kesho kutakuwa na mvua kali, tusiende baharini. Utabiri huo mnaopewa kwa asilimia kubwa, asilimia 90 uko sahihi, 96 samahani, uko sahihi. Kwa vile tuchukue utabiri wa hali ya hewa kama kitu muhimu sana katika shughuli zetu zote. Wito wangu kama nilivyosema, tuchukue tahadhari.
Pili, tuendelee kuunga mkono juhudi na mipango yote ya serikali katika kuimarisha huduma za hali ya hewa kwa lengo la kuboresha zaidi na kuwa na tahadhari mapema ili kuhakikisha kwamba tusipate majanga makubwa ya hali ya hewa. Tahadhari kwa hatua za mapema ni muhimu sana. Tusisubiri mpaka tunapuuza halafu tunakwenda huko tunapata shida. Kwa vile ujumbe wetu tu sisi sasa hivi kwa mwaka huu, tahadhari kwa hatua za mapema ndio muhimu, na Watanzania wote kwa ujumla tufuatilie kwa makini na tusikilize na tutekeleze maelekezo yanayotolewa na mamlaka yetu ya hali ya hewa. Asanteni sana.
Leo ni siku ambayo tunasherehekea siku ya hali ya hewa duniani, kwa maana ya kwamba ni siku ambayo dunia nzima inakumbuka kuanzishwa kwa shirika la hali ya hewa ambalo lilianzishwa mwaka 1950. Tangu shirika hili lianzishwe, kila mwaka imekuwepo kumbukizi ya kukumbuka kuanzishwa kwa shirika hilo kile inapofika tarehe 23 mwezi Machi ya kila mwaka. Katika mwaka huu wa 2022 tumekuwa na kauli mbiu, na hii ni kwamba ni kila mwaka shirika la hali ya hewa duniani linatoa kauli mbiu kwa ajili ya siku hiyo husika. Kama ambavyo amekwisha kueleza Mheshimiwa Waziri, kauli mbiu hii ni tahadhari kwa hatua za mapema. Sasa tunaiangalia hii kauli mbiu kwamba ni kwa nini ilifikia hatua ya kuja na kauli mbiu hii. Sababu zilizopelekea tukaweza kuwa na kauli mbiu hii ni kwa kuangalia jinsi ambavyo majanga yanazidi kuongezeka duniani sasa hivi. Majanga yanaongezeka sio kwa wingi wake tu, lakini kwa ukubwa pia wa majanga. Ukiangalia vimbunga huko nyuma vimekuwepo vimbunga, lakini vimbunga vilikuwa sio vingi katika msimu. Sasa hivi kwenye msimu mmoja unakuta kwamba vimbunga vinakuwa vinaongezeka hata mara mbili mara tatu ya wastani wa vimbunga vinavyotarajiwa. Lakini pia kuna matukio mbalimbali ya tsunami duniani. Hayo matukio nayo pia yameendelea kuongezeka. Sasa ongezeko la majanga haya linaenda sambamba pia na ukubwa wa majanga, kwa hiyo athari inakuwa ni kubwa zaidi. Lakini kama tahadhari za haya majanga zitaweza kutolewa mapema na watu wakaweza kuchukua hatua mapema, tunaweza tukapunguza maafa ambayo yangeweza kutokea. Kwa hiyo kauli mbiu hii inaikumbusha dunia nzima kwamba hakuna nchi yoyote duniani ambayo imeachwa nyuma katika athari za majanga ambayo yanajitokeza sasa hivi kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na mabadiliko pia ya hali ya hewa. Sasa kwa upande wetu sisi Tanzania hapa, na sisi pia tunaposherehekea siku hii, sisi kama mamlaka ya hali ya hewa tumejipanga kwa sababu tunajua kwamba tuna sehemu ya kufanya katika kauli mbiu hii. Tunaposema tahadhari za tahadhari, ili kutoa hizo tahadhari mapema, ni TMA ndio tunahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba tunaiangalia mifumo ya hali ya hewa, tunaweza kuyaona majanga ambayo yanasababishwa na hali ya hewa, lakini tunakuwa na njia nzuri za kuhakikisha kwamba taarifa hizo zinawafikia wananchi. Kwa hiyo tumejipanga vizuri kuweza kuboresha huduma za hali ya hewa, sio katika tu kutoa utabiri, lakini katika kuhakikisha pia kwamba taarifa hizo zinawafikia wananchi kwa mapema, ili kwamba basi waweze kuchukua hatua za mapema. Kwa hiyo ndio kubwa ambalo hasa ambalo tunalikumbuka katika siku hii ya hali ya hewa duniani mwaka huu 2022 tarehe 23 Machi.